بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام أبو بكر ابن أبي داود رحمه الله تعالى: وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح، إلى طبق الدنيا يمن بفضله، فتفرج أبواب السماء وتفتح، يقول ألا مستغفر يلقى غافرا، ومستمنح خيرا ورزقا فيمنح. روى ذاك قوم لا يرد حديثهم، ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. هذه الأبيات في إثبات نزول الله في كل ليلة إلى سماء الدنيا. Hizi abiyat ni katika kuthibitisha kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mbingu ya kwanza. Wa ahlu sunnati madhhabuhum fi an-nuzuli huwa madhhabuhum fi baqiyati as-sifat. Na ahlu sunna madhhab yao katika sifa ya nuzul, ya kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo madhhab yao katika bakia ya sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. فكل صفة لله ثبتت في الكتاب والسنة يمرها أهل السنة كما جاءت. كلا صفة iliyothubutu katika Quran na Sunna, ahlu sunnati huipitisha kama ilivyokuja. ويثبتونها لله كما أثبتها لنفسه سبحانه وتعالى وكما أثبتها له رسوله صلى الله عليه وسلم. Na humthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa hii kama alivyojithibitishia Allah subhanahu wa ta'ala na kama alivyomthibitishia mtume wake sallallahu alayhi wasallam. وليس أحد من أهل السنة يتقدم بين يدي الله ورسوله معترضا على قوله. Hakuna yoyote katika ahli sunna ambaye atatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake akawa atafanya upinzani, i'tirad, kutokamana na yale aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. بأن يقول بعد إثبات الله الصفة هذا لا يليق بك يا الله. Allah ajithibitishia sifa, mtu asimama sema hii sifa hailingani na wewe. Au baada ithbat ar-rasul sallallahu alayhi wasallam laha taqulu hadha la yaliqu billah. An-nabi sallallahu alayhi wasallam yuthbit, Mtume sallam athibitisha sifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu amjibu hii hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala. فينفي عن الله الصفات تنزيها لله عما وصف به نفسه. Tizama, akanusha kutokamana na Allah subhanahu wa ta'ala sifa kwa kudai kuwa amtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini amtakasa vipi? Amtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na jambo ambalo Allah amejisifu nalo. Wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wasallam, na mtume wake pia amemsifu nalo sallallahu alayhi wasallam. Wakaannahu a'lamu billahi min nafsihi, huyu ni kana kwamba ajifanya yeye amjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko Allah anavyojijua. Sallallahu alaihi. Wa a'lamu billahi min rasuli sallallahu alaihi wasallam, ajitweka elimu ya kuwa amfahamu zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Ta'ala Allahu amma yaqulun wa subhanallahi amma yasifun. Lidha ahlu sunnati yaqulun لا بد من أصول ثلاثة لمن أراد الاشتغال بالأسماء والصفات. Haya mambo matatu muhimu, sikilizeni vizuri.
Ni lazima kuwa nayo haya mambo matatu kwa yoyote anayetaka kujishughulisha na majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-awwal an yuqirra fi nafsihi annahu la ahada a'lamu billahi min Allah, akiri katika nafsi yake kuwa hakuna yoyote anayemjua Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala qul a antum a'lamu am Allah, bila shaka ni Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. الثاني أنه لا أحد أعلم بالله من خلق الله من رسول الله صلى الله عليه وسلم، أي لا أحد أعلم بالله بعد الله من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hakuna mjuzi anayemjua zaidi Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe wake zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahuwa a'lamu al-khalqi billah wama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kwa hivyo yeye ndiye mjuzi katika viumbe anayemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa, kwa sababu kila anachokizungumza ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ama mimi na wewe tutazungumza vipi tutakuwa tufahamu zaidi ya Mtume SAW sallam anayepokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Haiwezekani. Athalithu anna Allah بالنسبة لنا ghaibun lam narahu. Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi ni ghaib, hatujamuona. Fala majala lilinsani an yakhudha fi ma huwa ghaibun anhu min wasfin illa biwahyi. Kwa hivyo hakuna sehemu ya mwanadamu kuingia katika kuzungumzia kitu ambacho ni ghaibu kwake yeye kaanza kukipa sifa isipokuwa kwa nini? Kwa wahi. Na ikiwa hupokei wahi wewe, ni juu yako mfuate nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anayepokea wahi. Mnafahamu? Kwa hivyo haya ni mambo matatu muhimu sana. La kwanza, kuwa hakuna mjuzi zaidi anayemjua Allah zaidi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika viumbe wake mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La tatu ni kuwa huwezi kuingilia katika kuzungumzia al-asma wa sifat biraik, kwa sababu huwezi kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ni ghaib mpaka uletewe wahi, na wahi anayepokea nani? Ni mtume. Wewe upokee wahi, kwa hivyo ni juu yako ufanye nini? Ujisalimishe kwa yale atakayosema Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa alayhi فالطريقة الحقة في باب الصفات، njia ya haki katika mlango wa sifat, an nasifa Allah bima wasafa bihi nafsahu, tumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa alizojisifu nazo nafsi yake, wa bima wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na sifa ambazo mtume wake sallallahu alaihi wasallam msifu nazo. La natajawazu alquran wal hadith, hatusongi zaidi ya Quran na hadith. Nafikiri mnifahamu. Haya ndiyo mambo mangapi? Matatu. Kuwa Allah subhanahu wa ta'ala tumsifu kwa sifa alizojisifu yeye nafsi yake na sifa alizosifiwa nazo na mtume wake, na hatusongi zaidi ya Quran na hadith. Kama qala al-Auza'i rahimahullah, naduru ma'a sunnati haythu darat, naduru ma'a sunnati haythu darat, ay nafyan wa ithbata. Tuko na sunna sisi, kule inakotupeleka sunna sisi tuifuata, kukanusha na kuthibitisha. Faman taqarrarat fi qalbihi tilka al-usul, misingi hii ikiwa imeingia kwa moyo wa mtu, imtanaa an yakhudha fi sifati bila bima la ya'lam, tamzuia yeye kutokamana na kuingilia kuzungumzia sifat katika yale asiyokuwa na elimu nayo. وعلم فساد مذهب أهل الكلام الباطل الذين يتقدمون بآرائهم وعقولهم الفاسدة بين يدي الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. Na atafahamu ubovu wa madhehebu ya watu walkalam ambao hutanguliza rai zao na akili zao mbovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam.
النزول قد وردت به السنة. نزول imetajwa katika sunna. وحديثه متواتر، hadithi yake ni mutawatir, mpokewa kwa njia nyingi sana na watu wengi. رواه عن النبي صلى الله عليه وسلم 28 صحابيا. Wamepokea hadithi hii kutoka kwa Mtume صلى الله عليه وسلم masahaba 28. Tawatur, sio? Eh, naam. وهذا يعني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال هذا القول ينزل ربنا إلى السماء الدنيا غير مرة. Na hii ni dalili kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم alitamka hii hadithi zaidi ya mara moja, watu mbalimbali wamemsikia. وهو صلى الله عليه وسلم أفصح الناس وأبلغهم وأنصحهم. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mfasaha kama yeye, hakuna ambaye anayewapendea watu kheri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. وقد بلغ ما أنزل إليه أتم البلاغ, na amefikisha yale aliyoteremshiwa kwa kikamilifu bila ya kutia upungufu au kufanya upungufu aina yoyote. Wabayanahu ahsana albayan wa awdahahu, na alibainisha yale aliyoteremshiwa kwa uzuri kabisa. Wa huwa ahsanu khalqi llahi tanzihan lillahi wa ta'dhiman lahu, na yeye ndiye mbora wa viumbe katika kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala na kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala fi akthar min marratin, sema zaidi ya mara moja, yanzilu rabbuna, yanzilu rabbuna. Tayeb, pengine mtu ajiulize kwenye akili yake, ikiwa kuitakidi sifa ya nuzul ni makosa kama wanavyodai watu wa ilmu al-kalam kuwa ni makosa, na hii sifa hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anayewapenda umma wake, anayewatakia kheri umma wake, si angeliwabainishia akamwambia yanzilu rabbuna lakin la aqsudu an-nuzul alladhi ta'rifuna antum au ta'rifunahu antum, misikusudii kushuka kule mnakoelewa nyinyi, yani khawfan an naqa nahnu fi al-kufr, sio annahu ansahu an-nas li hadhihi al-umma. Alikuwa yuwajua kutakuja na wajinga kama sisi, tutaitakidi kuwa Allah yuwashuka vile ilivyo dhahiri ya hadithi. Angelibainisha, hakuna hata herufi moja kokote kule kuwa Mtume sallam alibainisha kuwa sikukusudia kushuka. Na siku zote sisi maneno tuyachukulia katika nini? Dhahiri yake vile yalivyo. Mwanifahamu sisi nazungumza nini? Yaani hivi katika hadith kuna kufuru, dhahiri yake ni kufuru. Onaje? Sinkali hii. Na tulizungumza hapa kuwa baadhi ya ahlul batil, watu wa ilmu al-kalam, wasema ukitaka kuitafsiri Qur'an ufanye nini? Uende jangwani, kwa sababu yaweza kuteremka adhabu pale uliko wakaangamia watu wengi. Yani angalia wanavyoogopesha watu, kwa sababu ayatu sifati hizi hatari sana. Ndio ukasikia makhurafi humu mitaani usema ukiisoma sana Qur'ani si Qur'ani, Qur'ani utakuwa mwenda wazimu wewe. Hakadha yakulu. Ama hamjawasikia? Hujaona bwana wale wanaosoma sana Qur'ani huenda wazimu. Ndio wanavodanganyana na kutishana, na ndivyo walivyolelewa na waalimu wao kuwa Qur'ani yasomwa kidogo tu. Subhanallah. وهكذا دخلوا في الضلال، نسأل الله العافية والسلام. قال وإثباته صلى الله عليه وسلم لربه هذه الصفة لا يتنافى مع تنزيهه له سبحانه.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kumthibitishia Mola wake hii sifa haiendi kinyume na kule kumtakasa kwake kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. فماذا يقول المعطلون المعترضون على قول الله ورسوله صلى الله عليه وسلم والمتقدمون بين يدي الله ورسوله صلى الله عليه وسلم؟ Watasema nini wakanushaji wapinzani? Watasema nini kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Watasema nini hao wanaotangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Amma as-sahabatu wat-tabi'un wa a'immatu as-salaf falam yunqal an ahad minhum annahu qala hadha la yaliqu billah wa annahu laysa ala dhahirihi. Amma masahaba tabi'un na a'immatu as-salaf haikunukuliwa kwa yoyote katika wao eti amesema katika nusus kama hizi kuwa hii hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala, au hii si katika dhahiri yake, haikutokea. وأما الذين أولوا هذه الصفة وقالوا لا تليق بالله وأنها ليست على ظاهرها وهم المعطلة والجهمية ومن لف لفهم فيقولون الله لا ينزل، لأن لو أثبتنا لله النزول لأثبتنا له الحركة والمكان، وهكذا ينفون عن الله صفة النزول. هكذا بكل بساطة وبكل سهولة، sahali kwao, si jambo gumu wamkanushie Allah subhanahu wa ta'ala hii sifa. Kwa nini? So tukisema Allah yuwashuka atakuwa Allah yuwataharrak, sio? Kwa hivyo ikiwa Allah atashuka itakuwa Allah yuwataharrak na Allah atakuwa katika sehemu. Kwa hivyo sisi hii sifa hailingani na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo wanavyodai. وهذه التعليلات العقلية لها منشأ فاسد في قلوب هؤلاء انبثق منهم إنكارهم للصفات، وهو قياس الخالق بالمخلوق. Hizi taalilat wanazozitoa, illa wanazozitoa kwa akili zao, asli yake ni mbovu sana katika nyoyo zao, ikachipuka kutoka katika asli ile kukanusha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Asli yenyewe ni ipi? Qiyasul khaliq bil makhluq, qasul khaliq bil makhluq, wamempima muumba na kiumbe, ndio maana wakakanusha. Au fahmi الصفة التي تضاف إلى الخالق كما يفهمون من الصفة التي تضاف إلى المخلوق، au kufahamu sifa inaonasibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala kama wanavyofahamu sifa kama ile inavyonasibishwa kwa nani? Kwa kiumbe. Faqalu, wakasema لو أثبتنا لله النزول لأثبتنا له الحركة والانتقال والمكان، وهذه الأمور من صفات الحوادث يعني المخلوقات، والله منزع عن الحوادث، والنتيجة إذن نفي هذه الصفة. Umeona vile inavyokuja, wamekuja taratibu. Wao wasema lau kama tutamthibitishia Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya nuzul, kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itabidi tumthibitishie haraka, yani wataharak, na pia intiqali, watoka mahali pamoja wenda kwingine, makan na mahali, kuna mahali yupo. Na haya mambo yote haya ni sifa za viumbe. Unaona vipi? Na Allah ametakasika kutokamana na sifa za viumbe, na natija nini? Kanusha sifa. Hiyo ndiyo natija. Natija wakakanusha hii sifa. Yuqalu lahum, hao wataambiwa, idha kanat ta'lilatukum hadhihi sahiha, ikiwa hizi illa mnazozitoa, sababu mnazozitoa ni za kweli, ni sahihi, falimadha yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi ghairi ma majlisin yanzilu rabbuna, Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika vikao zaidi ya kimoja kuwa Allah huteremka, hushuka? Yujibu haulai almutakallimun, watajibu hawa watu ilmu alkalam na falsafa, النبي صلى الله عليه وسلم لم يقصد بقوله هذا نزول الله سبحانه وتعالى أو نزول الله سبحانه وتعالى، وإنما أراد نزول الملك. Sema Mtume صلى الله عليه وسلم nyinyi hamkumuelewa, hakukusudia kuwa Allah hushuka, amekusudia kushuka kwa malaika. Kuna malaika yuwashuka. Tayeb, yuqalu lahum idha kana dhalika kadhalika fa inna hadha alkalam min an-nabi sallam aqrabu ma yakunu ila al-alghazi wat-ta'miyati minhu ila al-fasahati wal-bayan. Ikiwa ni kama mnavyodai nyinyi, basi haya maneno ya Mtume sallam yako karibu zaidi na mafumbo na kutotaka watu wayafahamu kuliko ufasaha na kuyaweka wazi. Fikiri liko wazi. Ha? Mtume sallam ajulikana ni fasih na mambo huyaweka wazi, lakini katika hili ameficha ficha mpaka nyie mkafahamu kuwa nini hapa nakusudiwa malaika. Nyie ndo mkafahamu hivyo. Wa idha kana kalamu haulai haqqan لكان اللازم على النبي صلى الله عليه وسلم أن يقول ينزل ملك ربنا صراحة. Ingelikuwa maneno ni kama wanavyodai hawa, ingelikuwa ni lazima juu ya Mtume صلى الله عليه وسلم aseme hushuka malaika wa Mola wangu, wazi wazi angetaja. Walakinahu lam yaf'al walau marratan, hakufanya hivyo hata mara moja. Fahuwa fi kulli marratin yaqul yanzilu rabbuna, kila wakati asema hivyo. ولو كان كلامهم حقا لقال ولو في مجلس واحد ينزل ملك ربنا حتى يحمل المطلق على المقيد، ولكنه لم يفعل. Ingelikuwa Mtume salama hata mara moja pia angefafanua angalau jamaa wakabeba hii na hii nas, hii ni mutlaq, hii ni muqayyad, kwa hivyo tutaichukua hii muqayyad, sio? Lakini Mtume sallam hakufanya hivyo. وقولهم هذا بلا شك فيه طعن في علم النبي صلى الله عليه وسلم وفصاحته. Na maneno haya yatia dosari ilmu ya Mtume sallam na ufasaha wake. Wa ta'an fi nushihi sallallahu alaihi wasallam, na ni ta'an katika nush aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. لأنه يقال لهؤلاء هذا الذي تقولونه هل علمه النبي صلى الله عليه وسلم أم لم يعلمه؟ Haya mnayoyasema nyinyi aliyajua Mtume صلى الله عليه وسلم au hakuyajua? Fa in qalu lam ya'lamhu wa 'alimnahu dunahu, wakisema Mtume صلى الله عليه وسلم hakujua, sisi ndio tumejua, fahuwa tajhilun lirrasul sallallahu alaihi wasallam, ni kama kumtumia ujahil, kumnasibia ujahil Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in qalu, na wakisema hadha amrun alimahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hili jambo alilijua Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuqalu lahum hal huwa qadirun ala al-ifsah anhu wa bayanihi lil-ummati biwuduhin am laysa biqadir, alikuwa yuwaweza Mtume sallam kuzungumza kwa ufasaha akaeleweka na kubainishia umma wake ili jambo kwa uwazi, ama alikuwa hawezi? Fa in qalu laysa biqadirin ala al-ifsah anhu wa afsaha anhu al-jahmiyya fahadha ta'nun fi fasahatihi sallallahu alayhi wasallam wa bayanihi. Ikiwa watasema kuwa Mtume sallam hakuweza kulitamka na kuliweka wazi, Jahmiya wakaja ndio wakaliweka wazi, basi hii pia ni taan katika ufasaha wa Mtume sallam na bayana aliyokuwa nao ya kuweka maneno wazi. Wa in qalu qadirun ala al-ifsah anhu, na wakisema ana uwezo wa kulitaja wazi na kuliweka vizuri, yuqalu lahum hadha fihi ta'nun fi nushihi, sasa nyinyi mwamtia dosari Mtume sallam katika nusha yake ya kuwapendea kheri umma wake. Li'annahu alimun qadirun wa ma'a dhalika lam yufsah li'annahu lam yaqul wala marratan wahidan yanzilu malaku rabbina. Ikiwa alikuwa yuwajua na yuwaweza na hakutamka wala kuweka wazi wala hata mara moja hakusema hushuka malaika wa Mola wangu, Wa in qalu huwa nasaha al-ummata wa bayyana, na wakikubali wakasema kuwa Mtume sallam amenasihi umma na akaweka wazi, qila lahum u'tuna walau hadithan wahidan qala fihi an-nabiy sallam yanzilu malaku rabbina, hebu tupeni hata hadithi moja kuwa Mtume sallam amesema maneno haya. وهذه الأمور الثلاثة يمكن أن تقال في شأن من ينفي أي صفة من الصفات. Haya mambo matatu aweza kuambiwa yoyote anayekanusha sifa katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la kwanza, hili unalolizungumza, je, alilijua Mtume sallama au la? Akisema hakulijua, kwisha. Kwa hivyo hakulijua Mtume, ulijua wewe. Akisema alilijua, twende kwenye swali la pili. Swali la pili ni kuwa, je, alikuwa iwaweza Mtume sallama kulizungumza wazi ama hawezi kulizungumza wazi? Akisema hawezi, basi hakuweza Mtume, umeweza wewe, ushakuwa wewe mbora kuliko Mtume sallam. Akisema alikuwa yuwaweza, alikuwa yuwaweza kufanya nini? Kulibainisha, kuleta wazi. Swali la tatu lafuata, haya tupe wapi alieleza? Mpo lakini, na hapa ndio mwisho wa safari. Toa hadithi moja kuwa Mtume sallam ameeleza hivyo unavyoeleza wewe. Hapa ndio mwisho wa safari. Kwisha. Yaskut la yujib. Haya maswali matatu katika sifa yoyote. Amekuja mtu asema istiwa la istaula. طيب نحن معك. Allah subhanahu wa ta'ala qala fi kitabi ar-Rahman 'ala al-'arsh istawa, وقال في مواضع ثم استوى على العرش. نحن معك. هذا الذي تقوله أنت هل علمه الله أم لم يعلمه؟ بلا شك يقول علمه الله سبحانه وتعالى. هل علمه رسوله صلى الله عليه وسلم أم لم يعلمه؟ أم علمه رسول الله. Kwa hivyo atakubali kuwa Allah subhanahu yajua bila shaka, na mtume wake sallallahu alayhi wasallam yajua bila shaka. Pili, hilo jambo unalolizungumza wewe alikuwa yuwaweza kulieleza Mtume sallam ama alikuwa hawezi kueleza? Bila shaka atasema alikuwa yuwaweza kueleza. Sasa tupe dalili wapi alisema maana istawa ni istaula. Toa hoja sasa. Hapa ndio mwisho wa nini? Wa safari huwa. Hapa hakuna tena jawabu. Ya kwanza na ya pili atajibu haraka haraka. Alijua. Alikuwa yuwaweza kubainisha. Haya tupe basi. Akisema yuwaweza kubainisha lakini hakubainisha, basi wewe mnasibishia khiana Mtume za sallam, kwa sababu alikuwa yuwaweza kubainisha na hakubainisha, ukaja wewe mjuzi zaidi ukatubainishia. Sio wewe wafahamu zaidi kuliko Mtume sallam, wewe mbora, wewe wapendea kheri huu umma kuliko mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hadha ta'nun fi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Fahimtum? Hadhihi al-as'ila thalatha muhimma jiddan, ifhamuha. Fahamuni haya maswali matatu katika sifa yoyote. ثم الحديث نفسه يرد على هذا التأويل كما سيأتي. Hii hadithi yenyewe yarudi tafsiri hii, tawili hii na tahrif hii waliokuja nao Jahmiya. والناظم رحمه الله تعالى يثبت نزول الله على وجه يليق به جل وعلا. الناظم رحمة الله عليه athibitisha kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna inavyolingana na utukufu wake. Wa ahlu sunnati fi nuzul yahtarizuna min amrayn. Ahlu sunna katika kuthibitisha hii sifa hujizuia kutokamana na mambo mawili: ta'til an-nuzuli wa nafihi, wajiepusha kutokamana na kukanusha sifa hii ya nuzul na kuikataa. Pili, takyifi nuzul, kuipa namna sifa hii ya nuzul, pia hilo wajiepusha nalo. Ala alqaida ithbatun bila tamthil wa tanzihun Bila ta'til. Hadhi qaida muhimma jiddan tara. Kuthibitisha bila ya kufananisha na kutakasa bila ya kukanusha na kukataa. Qul الخطاب لصاحب السنة والعقيدة السلفية, anayekusudiwa hapa ni mtu wa sunna aliye na itikadi ya salafia. Ay qul dhalika ghair mutaraddid wala murtab, sema haya bila ya kuwa na shaka. Bal qulhu mu'minan muqinan, sema ukiwa na imani na yaqini. لأن هذه الكلمة قالها النبي صلى الله عليه وسلم في غير مجلس. Ili neno nuzul yanzilu alilisema Mtume صلى الله عليه وسلم katika vikao mbalimbali. فإذا قلت ذلك لم تزد على ما أن قلت على أن قلت مثل ما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Kwani ukisema hivyo hujazidisha zaidi alivyosema nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. ولم تزد على أن آمنت بما آمن به النبي صلى الله عليه وسلم, na ukuzidisha isipokuwa ni kuamini kile ambacho alikiamini Mtume صلى الله عليه وسلم, ukuzidisha zaidi hapo. وهذا البيت اشتمل على الأصلين, na huu ubeti umekusanya misingi miwili. ففي قوله ينزل الجبار في كل ليلة احتراز من التعطيل, jizuia kutokamana na ta'til. Kwa hivyo umethibitisha yanzilu aljabbar fi kulli layla, umethibitisha sifa ya nuzul. وفي قوله بلا كيف جل الواحد احتراز من التكييف, hapa ni kujizuia kutokamana na kuzipa namna. وفي نفيه للتكييف نفي للتمثيل لأن الممثل مكيف. Na katika kukanusha kuzipa namna sifa hizi ni kukanusha kufananisha, kwa sababu kila mfananishaji amezipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Walidha kullu mumathil mukayyif walaysa kullu mukayyif mumathilan, kila mfananishaji amezipa namna sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, na wala sio kila aliyezipa namna amefananisha. Kivipi? لأن الممثل يقول ينزل الله كنزول المخلوق. Mumathil anayefananisha yeye husema Allah subhanahu wa ta'ala hushuka kama anavyoshuka kiumbe wake. وهو في الوقت نفسه كيف صفات الله بكيفية صفات المخلوق. Na katika wakati ule ule amefananisha kushuka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hii sifa akaifananisha na sifa ya kiumbe. Walaysa kullu mukayyif mumathilan, lakini sio kila anayezipa namna sifa za Allah subhanahu wa ta'ala amezifananisha na kiumbe chochote katika viumbe wake. لأن التكييف يكون بتمثيل وقد يكون بلا تمثيل وإنما بتخيل في الذهن. Sababu kuzipa namna sifa yawezekana iwe ni kwa kufananisha, na pia yawezekana kwa mtu kutunga namna kwenye kichwa chake. Ile namna inayokuja sema mimi nawaza nafikiria ikiwa Allah ana mkono utakuwa kadha wa kadha wa kadha, akafikiria namna. Huyu ni mukayif. Kwa hivyo kullu mumathil mukayif walaysa kullu mukayif mumathil. Fahimtum? Fahimtum القاعده هذه؟ من فهمه؟ اي نعم. بلا كيف. مراد الناظم بهذا القول أي بلا كيف معلوم لنا، بلا namna ambayo tunayojua sisi. فهو نفي لعلمنا بالكيفية وليس نفيا للكيفية. Yataka tufahamu hapa hii kaifu iko, lakini kaifu yenyewe anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, yeye ndiye anayejua sifa zake ziko vipi. Sasa sisi tukisema bila kaifa, bimaana binisbati lana nahnu la na'rifu al-kayfiyya, wa hadha la yani nafyan lilkayfiyya, eti sisi tukanusha namna kabisa moja kwa moja, yani sifa za Allah hazina namna, basi takuwa umezikanusha. Kwetu sisi ile namna hatuijui, Anayejua nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ma la kayfiyata lahu la wujuda la, kitu ambacho hakina namna hakipo, kama hakuna. Fa inna sifati llahi laha kayfiyatun Allahu a'lamu biha, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala zina namna, anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala ziko vipi. ولذا قال الإمام مالك رحمه الله والكيف مجهول ولم يقل الكيف معدوم. Hakusema ile namna haipo, la, sema kaif, namna zilivyo majhul, sisi hatujui ile kaif. والعلم بكيفية الصفات فرع عن العلم بكيفية الذات. علم ya kufahamu sifa zilivyo za Allah subhanahu wa ta'ala ni far' ya kujua namna dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ilivyo. فإذا قال الجهمي، جهمي akisema كيف ينزل ربنا إلى سماء الدنيا، قل كيف هو في ذاته. Jahmi akikuuliza basi yoshuka vipi katika mbingu ya kwanza, mwambie Allah dhati yake iko vipi. فإذا قال أنا لا أعلم كيفيته، mimi sijui namna ilivyo, qila lahu wa nahnu la na'lamu kayfiyat nuzulihi, na sisi pia hatujui yoshuka vipi, sababu hatujamuona kisha. Fahamu sio nazungumza nini? Yani akikuuliza sifa yeye muulize dhati, auliza yeye ashuka vipi Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umuuliza kwani Allah yuko vipi, yeye dhati yake yuko vipi? Atasema mimi sijui dhati yake ilivyo. Na wewe pia mjibu, na mimi sijui hushuka vipi, maanake sijaona, nimeambiwa tu yashuka, naamini yashuka. Kaifa Allahu a'lam, la adri. Fahimtum? Ay naam, alkayfu majhul hakadha. إذ العلم بكيفية الصفة يستلزم العلم بكيفية الموصوف وهو فرع له وتابع له. Ili kujua namna anavyoshuka itabidi umjue yeye mwenyewe dhati yake iko vipi, na haiwezekani kujua anavyoshuka mpaka ujue dhati yake iko vipi, sio? Naam. Ukiambiwa bwana fulani alikuwa yuwashuka ngazi, hebu eleza yuwashuka vipi? Tutakwambia huyo mtu yuko vipi? Ukaambiwa ana jitumbo kubwa mzito. Sasa waweza kutasawar, ikiwa yule pale basi alipata tabu sana kushuka, sio? Sababu wamuona yule pale dhati yake waiona, sio? Naam, waweza kuitolea namna, lakini hatujui dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala ilivyo, hatujamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ametuambia mtume wake sallam yanzilu, nahnu na'taqid annahu yanzil, kayfa Allahu a'lam, al-kayf majhul, hatujui sisi. Anayejua kaif nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Mnafahamu hapa? فأهل السنة يقولون ينزل الله إلى السماء الدنيا كما أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يكيفون. أهل السنة wasema kuwa Allah hushuka katika mbingu ya dunia hii ya kwanza kama alivyoeleza Mtume sallam, wala hawaipi namna hii sifa. Fala yaj'aluna sifati llahi kayfiyatan kayfiyati sifati almakhluq, hawaiweki sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna kama ilivyo sifa ya nani, ya kiumbe. Wala kaifia yatakhayalunaha fi dhihn, wala hawaiipi namna ambayo eti wataifikiria kwenye kichwa chao. Walmu'attila alladhina nafau an-nuzul inma nafauhu ba'da takyifin, hao wanaokanusha hii sifa hawakuikanusha isipokuwa mwanzo walifananisha, kisha baada ya kufananisha ndio wakasema ikiwa ni hivi basi haiwezekani, la yaliqu billah. Umeona? لأنه قد استقر في أذهانهم النزول الذي في المخلوق, kwa sababu katika akili zao nuzul iko ile ambayo kiumbe yuifanya peke yake, hawafahamu nyingine. وهذا الذي فهموه في عقولهم ظنوا أن أهل السنة يثبتونه فرموهم بالتشبيه. شفتم؟ Kile ambacho katika akili yao wakifikiria wao wakadhania basi hawa ahlus sunna wathibitisha kile tunachofikiria sisi, kwa hivyo hawa nani? Mushabbiha. Upo sasa wewe itakidi wewe kisha unsingizia mimi, hayo yako wewe.
Akili yako mbovu yako wewe. Sasa wewe mwenda wazimu, kwa kuwa una wazimu ndio nasibishe mimi wazimu. Sio mnifahamu? Jahmi amekaa chini akamtizama mtu akishuka ngazi mfano. Hii itwaje nuzul? Na hapa nuzul. Sasa si nuzuli itafanana hii nuzuli. Baada ya kufananisha akasema la yaliqu billah. Lakin kayyafa wamathala washabbaha awalan, ashafananisha tayari, kisha ndio akakanusha. Sasa kile alichokifikiria yeye kikampelekea yeye kukanusha, ndio yuwafikiria ahlu sunna pia wafikiria hivyo au wathibitisha hivyo alivyofikiria yeye, ndio akawanasibishia ahlu sunna kuwa unani mushabbih. Unifahamu vizuri? Naam. وبعضهم افترى على شيخ الإسلام أنه نزل عن المنبر وقال ينزل الله كنزولي هذا. Na hili nishawasikia makhurafi wakilisema. Kuna mmoja khurafi, hao makhurafi wamechanganya ukhurafi humu na huku katika asma wa sifati pia wamepinda vibaya sana, hata hawajielewi. Ni mufawidha mara ni muharrifa, hawajielewi wako wapi. Hakadha. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bihi. Asema Ibn Taymiyyah mwenyewe asema ashuka juu ya mimbar huko akisema yanzilu kanuzuli hadha, yani Allah yanzil kanuzuli hadha. خلاص, yani لو ثبت هذا عن شيخ الإسلام لكفر, atakufurishwa akisema maneno kama haya. Nikamwambia mimi wallahi wakati huo sijui kama ni uongo wamemsingizia. Na mazil talib atadhakkar qadiman akthar min 10 sinin. Nikamwambia yule bwana, naomba uniletee kitabu cha Sheikhul Islam amesema wapi hayo maneno. Basi tu kwa akili yangu ya kitoto, naomba nionyeshe kitabu cha Sheikhul Islam, fatawa zake ziko nini, vitabu viko vingi sio? Hayo unaoyasema wewe, hebu nitolee kwenye kitabu cha Sheikhul Islam hiki hapa, angalia Sheikhul Islam anasema hayo maneno. Hata yashiba alghurab, siku ile kunguru akimea mvi ndio ataleta. Jamaa akakimbia huyo mpaka leo hajaniletea. Na naweza kumuuliza baada ya kumuona, mama kumbuka, na atasema nasahau, bado nangoja bana, na mpaka nitaondoka duniani hapa wewe huniletei. Kadhib, افتراء على شيخ الإسلام رحمه الله تعالى. ذكر ذلك ابن بطوطة في رحلته. ابن بطوطة كذاب، ataja katika rihla yake mambo mengine si ya kweli, na alikuwa sufi Ibn Battuta, na ndio maana akamsingizia Sheikhul Islam yale aliyomsingizia. Wa hadha kadhibun waftiraa alayhi rahimahullah. Ikiwa mtu amemsingizia Ibn Taymiyyah ataitwa nani? Si ni kadhab tu. Kadhabu ni mwongo, amemsemezia uongo Sheikhul Islam. لأنه كان في السجن في الوقت الذي مر فيه ابن بطوطة بدمشق. Ule mwaka aliotaja Ibn Battuta, angalia tarehe inavyomkadhibisha. Mwaka fulani nikafika Dimishq nikamuona mtu aitwa Abdul Halim Ibn Taymiyyah kadha wa kadha, Abu Abbas, akawa yuko juu ya mimbar, akashuka huku yasema mwaka gani? Mwaka huu. Na mwaka huu yuko jela Ibn Taymiyyah. Sasa alikuwa kwenye mimbar ya jela, na wewe ulifikaje huko jela? Ona uongo alikuwa nao, muongo. Na tarehe yake yenyewe aliyoiandika kuingia Dimishq ikamfanya yeye awe muongo. Na wanaovyuoni wengine wasema bali alikuwa ashafariki Sheikhul Islam. Yeye akiingia Dimishq Sheikhul Islam ashafariki rahmatullah alayhi, ashazikwa huko wakati kitambo kabla yeye kufika. Na akifika pale sema ninamuona bana akishuka juu ya mimbar. Chuki dhidi ya ahli sunna mpaka iftira. Na ahlul bid'ah hawana haya, hawana haya, waweza kusingizia chochote wala hawajalisha. Hawa hivi, hawa vile, hawa hivi, hawa vile, lakini mkamate tu, wapi, lini?
Yako wapi hao unawasema? Aiyasema wapi? Tuonyeshe. Ha? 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 Onyesha. Shekhe wao mwenyewe ahalalisha kula gati. Moja sema, nionyeshe hivi hapa vitabu vyake vyote hivi, hebu tuonyeshe wewe uliiona wapi? Nasikia mimi. Kumbe qila waqala. Mwanzo mtu wa Mombasa ataka manshekhe akikwambia jambo lolote waliona ni uongo, si shekhe fulani anasema hivyo kisalafi, tena yeye akiwa ni hizbi, mwambie nionyeshe kitabu. Mwanzo yuwasoma lini? Ana wakati gani wa kusoma? Angelikuwa soma angekuwa hizbi. Hawana muda wa kusoma. Ndio wale ambao hawana haya wakisimama mbele za watu, shekhe Google. Google ni kuitwa shekhe, jina tukufu la sheikh yu'tuna Google, ndio shekhe wao yeye. Google ndio shekhe wao. Sisi si shekhe wetu Google. Google ni Google tu, si shekhe. Ahlu sunna shekhe kwao ni mtu ana elimu, ana heshima zake kadha, ndio shekhe, sio si Google. Sema shekhe Google, oh, ndio darasa zenu na mihadhara mikongamano yenu huitwa mle ndani. Sahali kabisa, kisha bofa hivi kifanya enter tu pa yaja, we copy tu, alafu uonekane mwanachuoni mkubwa, hakuna kama wewe. Wallahu musta'an. Kwa hivyo ni uongo waliomsingizia. Walladhi yuridu an ya'rifa aqidat ash-shaykh yaqra kitabahu sharh hadith an-nuzul وقد قرر فيه إبطال تشبيه نزول الله بنزول المخلوقين في مواضع. Kitabu chake hiki Sharh Hadith an-Nuzul ameisherehesha vizuri, nenda kasome uone kama amefananisha. والذي دفع هؤلاء إلى هذا الافتراء على شيخ الإسلام وغيره هو أنهم لم يفهموا من النزول إلا نزول المخلوق. Wao wamefahamu hivyo kuwa hakuna kushuka isipokuwa kama anavyoshuka kiumbe. ولما رأوا أهل السنة يثبتون هذا النزول وصفوهم بالتشبيه وحاشاهم من التشبيه. Waliposikia ahlu sunna wathibitisha hii sifa wakasema hawafananisha. La wallah, hawafananishi. Aljabbar huwa Allah wa huwa ismu min asma'ihi kama fi qawli ta'ala huwa Allah alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Jina katika majina yake Allah subhanahu wa ta'ala. والجبر الذي في اسمه الجبار من دلالاته الإصلاح، يعني أن يسلهيش. ويقال جبر كسره أي أصلحه، وجبر حال الفقير أي أصلحه، أن يتنجنيزا، أن يunganisha. ومن مدلولاته العلو والقهر، na katika madlul ya ism al-jabbar ni kuwa juu na kuwa na nguvu, ila ali ala khalqihi walqahiru fawqa ibadihi, aliye juu ya viumbe wake na mwenye nguvu juu ya waja wake. Jalla ay azuma qadruhu an at-takyifi سواء كان مبناه الأوهام أو القياس بصفات المخلوق. Ametakasika kutokamana na namna walizompa watu wa bid'a, sawa iwe namna waliofikiria katika kichwa chao au kwa kusikisia sifa zake na sifa za viumbe. Qala Allah Ta'ala tabaraka ismu rabbika dhil jalali wal ikram. الواحد المتفرد بصفات كماله ونعوت جلاله, aliye peke yake katika sifa za ukamilifu, sifa za utukufu. المتمدح صفة للواحد أي الذي يمدحه المؤمنون ويثنون عليه، yule ambaye husifiwa na waumini. فهو الذي أسبغ على العباد من النعم وأولاهم من العطاء ما يوجب مدحهم له. Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake, akawapa kila wanachokihitaji kiasi ambacho wastahili kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, au ni wajibu wao kumhimidi, wa husni thanaa alayhi wa hamdihi.
Kumsifu kwa sifa nzuri, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kumhimidi. Wa huwa jalla wa ala la yuhsi ahadun ath-thanaa alayhi, hakuna anayeweza kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala akazipa zile sifa haki yake. وهو سبحانه يثنى عليه ويمدح على أسمائه الحسنى وصفاته العلى وعلى نعمه وعطاياه التي لا تعد ولا تحصى. Allah subhanahu wa ta'ala husifiwa kwa majina yake na sifa zake nzuri, na pia kwa neema anazotoa kwa waja wake ambazo hazina idadi. Naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.